Ahadi iliyotolewa na serikali sasa imetimia, ahadi ambayo wakimbizi wa ndani wamekuwa wakingojea kwa miaka 6 hivi kupata makao ya kudumu kama Wakenya wengine. Hii ilikuwa ziara ya Kenyatta na Ruto ya kufunga kambi za wakimbizi katika kambi ya Naka eneo la Eldoret. Wakimbizi 242 wakiwa tayari kupata hundi ya milioni 96 shilingi 400,000 kwa kila mmoja kuanzisha maisha mapya.
Tukasema lazima tuondoe hiyo aibu, tuwezeshe Wakenya ambao waliathirika waweze kuungana na Wakenya wenzao kuanza kujiinua kiuchumi na kuendelea na maisha yao kama Wakenya wale wengine.
Kinyume na utaratibu wa kuwachagulia waathiriwa hawa makazi, leo walikabidhiwa hundi kujitafutia makazi yao.
Na mimi nataka niwaulize wananchi, mkipata pesa hizi, mtumie pesa hizo kwa njia ya maana. Wa kununua shamba, ununue shamba. Wa kufanya biashara, ufanye biashara. Wa kuendesha kilimo, tusaidiane ndio tuweze tujenge Kenya yetu kwa pamoja.
Watapatiwa in cash 10,000 shillings, shilingi 10,000 kuwezesha kuhama. Halafu balance ya 390,000 iko kwa account na wataoneshwa statement, na wewe Mheshimiwa Rais ndio utawapatia kwa mkono wako.
Rais na naibu wake pia walikuwa wameandamana na viongozi wa matabaka mbalimbali.
Tunapambana kabisa tuhakikishe fertilizer ifika hapa mapema na ikuje na bei mzuri. Juzi Rais ulinituma kwenda Brazil kutafuta machine. Ninaambia nyinyi mambo ya tractor, mambo ya machine ya kulima shamba sitakuja. Factory ya fertilizer itakuja.
Shughuli hii ilianza kambi ya Vumilia huko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, ambako rais na naibu wake walitoa shilingi milioni 109 kwa familia 275 katika kambi hiyo, huku kila familia ikitazamiwa kupata shilingi 400,000. Baadaye kuendelea katika kambi za Kapkembu na Kiptororo eneo la msitu wa Mau, huku rais akiwataka wakimbizi 260 waliotorokea nchi ya Uganda warejee nchini na pia kuwataka wakimbizi watumie fedha hizo kwa njia inayostahili. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.